Wa Ramadhani. Kuna njia tofauti tofauti za kutoa sadaka.
Kulogwa kivipi?
Kuna njia tofauti tofauti za kutoa sadaka. Sadaka tu nibebe sijui kiroba cha unga nipeleke wapi, sijui nichukue hela nikampe wapi. Tumewasaidia na wao wasijisikie unyonge. Kwa hiyo tutakutana nao FA mwezi ukiwa umeshaisha, alafu hapo ndio uje unipe pole. Hii tumeamua kutoa sadaka tu.
Naona kinyonge sana wananchi.
Sio kinyonge, mimi nimeibiwa simu hapa ndo kinachonifanya napata stress.
Umeibiwa simu na nani?
Sijajua sasa mwizi utamjua. Mimi nilikuwa natoka sijui sio kuvurugwa.
Umevurugwa mwananchi.
Nimechomoa simu, sijui nimechomolewa, sijui nimedondosha, ndio Hapana, sijui.
Umeitupa kweli wewe?
Hii ilikuwa ni sadaka tu. Yanga tumetoa sadaka leo, sio mbaya. Ndio mpira. Sio kwamba kila siku ushinde wewe tu. Na la ya ubingwa. Pawe basi onyesha kamsuguano suguano kidogo. Sio kila siku ushinda wewe tu. Sasa hiyo itakuwa ni ligi au?
Kigelegele leo mmekubali mziki wa Simba hujakubali?
Kubali nini shehe? Tukubali nini?
Piga mpira mwingi.
Mimi sijakubali kwa sababu mimi ndio nimetoa sadaka. Hivi kwa naposema nimetoa sadaka nielewe. Huu ni mwezi mtukufu kwamba nimekaa kinyonge kwa ajili ya matokeo. Mimi nimepoteza yangu, sijui nimeibiwa, sijui nimedondosha, hata sielewi.
Wewe umekandwa sehemu zote, umeibiwa kipya uwanjani umekandwa.
Swala la kukaa sisi hatuja hilo unasema wewe.
Mlisema mtamkanda mtani wenu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kwamba tuseme jamani tukawape tukatoe sadaka. Sisi tulichokifanya tumewapa sadaka, tumetoa sadaka, najua wao wasipotushukuru sisi tutapata thawabu.
Tutalipwa na Mungu.
Mmeambiwa sisi tuna aleji na pepo. Sisi tulichokifanya tumetoa sadaka yetu kwa watu wa Simba na wenyewe wajifariji fariji. Sasa imagine leo tungewafunga wangekuwa katika hali gani? Bado FA likikosi hili la Yanga nani wa kulifunga? Hakuna. Sisi tulichokifanya tumetumia vizuri. Huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa kufarijiana. Kwa hiyo tumeamua kuwafariji wenzetu, maisha yaende. Sisi hatujafungwa eti kwamba tumepigwa tu. Tunaomba tuelewane. Yanga kama Yanga tumetoa sadaka tu na wenzetu na wenyewe wafarijike. Mpira ni furaha, mpira ni udugu, mpira ni burudani. Hivyo hapa hajaloa mtu, hapa hajakasirika mtu, hapa hajanuna mtu. We are going to the mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Sisi kama Young Africans.
Alama zinazidi kupungua kutoka 8 sasa ziko 5.
Bado michezo mingapi? Na tunacheza na nani? Saa ngapi?
Msaidie kuhesabu.
Kwa mkwapi kwapi maji yakijaa tapita wapi? Sisi leo tumetoa sadaka, na ukitaka kuamini hilo tukutane nao FA, wasitukwepe. Tunakwenda kuwatwanga huko, ndo tutakuwa hiki kama wasipotushukuru wao tutapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, maisha yanaenda. Sisi hatujakandwa.
Mwambie huyu hapa, huyu nyuma yako hapo, huyu hapo.
Nimwambie ni nani?
Bwana ndugu.
Ataniambia nini huyu? Anakwepa kwepa, anawadanganya waandishi wa habari. Anasema anamtoa sadaka.
Kama wao usiponishukuru basi
Unatoa sadaka kwa mtu, utatoa sadaka kwa mtu anayejiweza.
Kukubali hali yako, kukataa hali yako.
Sadaka unatoa kwa wale watu wenye uhitaji. Simba na uhitaji wa kupewa sadaka.
wewe uhitaji.
Hawa huyu amevurugwa mpaka simu hajui kampa nani, hajui kapoteza, hajui kaibiwa.
Wewe uhitaji. Sio
Ndugu yangu Kigelegele, umevurugwa najua.
mimi sijavuruga. Wewe nimekusaidia tu mwezi wa toba.
Sehemu kubali. Umsaidie nani?
Mwezi wa toba.
Huu mwezi wa toba.
Mwezi tumekwambia tuna shida kusaidiwa.
Wewe hata usiponishukuru mimi thawabu zangu najua nitazipata wapi.
Simba sio maskini. Simba tuko vizuri, tumemkanda mtu, tumepanga goalkeeper namba 3 Ali Salum amewamdu.
Umeachwa na Yanga pointi ngapi? Umeachwa na pointi ngapi na Yanga? Yanga kawaacha pointi ngapi?
Amedaka ile mishuti ya Aziz Ki, anameza na hatemi. Yaani ile mishuti ya Aziz Ki yeye anapokea, hatemi. Sasa huyu Kigelegele ana kazi ya kuambia kwamba yeye wao kama Yanga wametoa sadaka ya nini? Kazi wanafanya ushirikina kwenye mwezi mtukufu.
Nini? Wapi? Saa ngapi?
Wanaenda kumroga Baleke.
Lini?
Nawaambia hivi, kikundi hakirogwi.
Lini? Kumbe ndo kazi yenu. Kumbe ndo kazi yenu.
Kikundi
Umejuaje wewe?
Kumbe ndo kazi yenu.
hakirogwi.
Umejuaje?
Wamefanya kazi ya kuroga kikundi wameshindwa. Wamemroga Baleke.